Okay, Engineer Sova na hii ni Masasi One Online TV. Bana, kabla ya yote nikwambie kwamba kipindi kimepewa nguvu na Double B Logistics and Printing. Yeye anatoa huduma ya kutengeneza mabango ya 3D, lakini pia mabango design tofauti tofauti, ukihitaji designing ya mabango 3D, lakini pia yale ya kwenye page ambayo tulizoeleka kawaida, unataka kuprint banners, vyovyote vile ambavyo utahitaji, basi waone Double B Logistics wameongeza huduma ya kutengeneza mabango 3D kwa yale ambayo mabango yanataka. Ukipita sehemu kuna bango linasomeka jina usiku inawaka vizuri, basi ndio kazi ambazo Double B Logistics wanazifanya siku hizi. Lakini tuko na Karibu Tujenge Hardware, kitaji kujenga kidogo kidogo, basi watembelee, wanapatikana kwenye page amini mitandao ya kijamii pia kama Karibu Tujenge Hardware. Huko tu ukienda utakuta huduma ambazo wanazitoa, wanauza vifaa vya ujenzi na ni vile bora ambavyo vimethibitishwa ubora na kupendwa zaidi na mafundi kote nchini. Hapa tuko na mezani pia _TZ kwa huduma ya keki na bites mbalimbali. JJ Elegance anauza mikoba, underwear na accessory mbalimbali za urembo kwa wanadada. Sasa leo ni Masasi One Online TV, tuko na mgeni na ni ugeni mkubwa kidogo, tunataka tupige nao story, tuzungumze mambo mengi kuhusiana na tasnia. Huyu mwenyewe pia ni mwanatasnia. Bwana, mambo vipi bwana?
Bana fresh sana. Yeah, mimi niko sawa.
Kwa majina, kwa yule ambaye yakufahamu, japokuwa najua wengi wanakufahamu, wewe ni brand tayari, ila kwa faida ya mtazamaji.
Bana mimi naitwa MC Sharo, MC Sharo brand Masasi Mabegani.
Okay. Hebu tupige kidogo ile Masasi
Masasi Mabegani.
namna hiyo, au sio? Jamaa ni msanii wa muziki wa singeli sana, Dimbe, muziki ambao unawakilisha nyumbani sasa hivi, sababu tunapozungumzia singeli tunazungumzia ni muziki wa kimataifa sasa hivi.
Yeah.
Yap, lakini kwa nyumbani kusini sasa hivi tunajivunia tuna vionjo vyetu vinaitwa Dimbe jamani. Apart from kuwa ni hyper mkubwa, lakini kwenye hiyo career zile sample zinazopigwa nyingi sana nasikia ni mikono yake. Ametembelea sasa na TV leo tupige naye story mambo kem kem kutoka kwake. Sharo, kwanza hongera.
Yeah. Asante sana, nashukuru.
Sura yako nilipita kwenye page ya Masasi One Online TV, niliona sura yako imepostiwa miaka kadhaa, ulikuwa jukwaa mojawapo ukiperform. Si ushawahi kuiona hiyo clip au unakumbuka hiyo tukio?
Yeah.
Miaka ya nyuma na nani vitu ulikuwa unachana sijui.
Yeah, nakumbuka mara mbili, imeniposti mara mbili.
Mara mbili.
Mara ya kwanza ilikuwa usiku wa Konde Boy, alafu mara ya pili ilikuwa ni tukio la Mheshimiwa DC pale.
Okay. Ndio.
Ilikuwa ni tukio la Mheshimiwa DC kumkaribisha Masasi.
Okay.
Yeah.
Ukatisha.
Yeah, nikatisha. Matukio yote nikatisha.
Bwana, hongera sana. Kipindi kile ulikuwa unachana, sasa hivi umehamia huku. Switching ilikuwaje mpaka tukajikuta sasa hivi tuko kwenye muziki huu wa Dimbe? Ama ni kipi kilichosababisha pia?
Kitu kikubwa ni kwamba nilikuwa natafuta utofauti wa mimi na watu wengine. Yaani nilikuwa nautafuta upeke yangu.
Okay.
Sababu nikiwa nafanya kitu cha peke yangu maana yake ni rahisi kuondoka, kwa sababu watu watajua kwamba kitu hicho kinafanywa na mtu fulani, tofauti na vile vitu vya kufanya watu wengi.
Okay. Kwa hiyo wazo la kufanya hizi sample ni watu wali bana, unaweza kufanya hichi kitu au mwenyewe uliona kufanya kikaenda?
Ni watu wenyewe, kwa sababu mimi si mwanzo nimekuwa hyper. Kwa hiyo nikienda kusimamia matukio vile ambavyo muziki unapigwa na mimi naimba, wakaona mbona hivi vitu vinawezekana vikaimbwa hata kama wewe haupo, sisi tukawa tunavipiga. Ndio idea ikaanza pale.
Tuandalie basi.
Tuandalie basi iwe serious basi.
Hebu tupige sample hata mbili ambazo unaziona hizi zinaenda sasa hivi. Unasema hizi sample nilizifanya mimi na sasa hivi ni viral, popote zinapigwa, lakini ni na wengi wanazijua.
Na tucheze Dimbe Maskoda, nyie wanangu Maskoda, sa ai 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 kunoga.
Okay, na nyingine
Nyingine inapigwa Dar es Salaam ndogode, dereva pangiwi mwendo di.
bana, kwa wale watu wa vigodoro sana hivyo vitu ni vijua, lakini pia kwenye shughuli nyingi siku hizi kwa nyumbani hivyo vitu ni sana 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 wanavijua. So Sharo, kwanza na appreciate. Je, kuna manufaa unayopata apart from jina kwenda, lakini kupitia hivyo kitu labda kuna stahiki zako unazopata kupitia sample ambazo unazifanya kwa wadau, ma DJ kibao wanapiga?
Yeah, yani stake zangu sija huwa wanalipa, yani wakizihitaji wanalipa, mimi si ndo natengeneza, kwa hiyo wananilipa, alafu mimi ndo nawatumia.
Okay.
Ingawa sio wote wananilipa. Yaani sio kila anayetumia ananilipa. Kuna wengine nikimtumia DJ mmoja, DJ naye anamtumia DJ mwenzake kwa mapenzi yao wenyewe.
Okay.
Kwa hiyo anapata faida kwa sababu haziwezi kutoka kwangu kabla sijatumiwa kiasi.
Na utaratibu wa mtu akitaka Sharo afanye naye kazi unakuwaje?
Na kwa ma DJ, kwa mfano nitengeneze hizo jingo.
Yeah.
Mara nyingi sana nafanya drop moja ni shilingi 5,000. Kwa mfano hiyo niliimba na Skoda moja 5,000.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo inategemea yeye anataka drop ngapi.
Anataka ngapi? Ya, anataka ngapi tunafanya.
Bana kizazi sana. Sharo, mimi binafsi huko awali nisiwe mnafiki, sikukuona. Yaani mimi si kwamba nilikuwa sikujui mpaka nikaanza kufuatilia nikakuta kumbe ni Masasi Online tushaye kumpost huyo mtu. Sasa nataka tu nijue, nimeweza kuona kipindi cha Dimbe sana. Kweli kwenye tukio la Mtoto Afrika nikakuona pale Sabasaba, lakini pia mapokezi ya DC nikakuona pia, na nikaona pia kwenye ziara, yaani si kwamba zile kampeni zile za Mheshimiwa Rais. Kwanza tuje huku kwenye kampeni zile, kwa kweli zina impact kiasi gani?
Zile zimenipa matokeo makubwa sana kwa sababu nimejifundisha vitu vingi, kwa sababu show tulikuwa tunafanya mikoa tofauti tofauti.
Okay.
Kwa wale wana desturi zao, vitu vingi nimejifundisha, nini nifanye, nini nisifanye, lakini pia imenikutanisha na watu wengi wapya wakubwa ambao wanafanya kazi ya muziki.
Mara kwanza ulianza kuperform hapa Ruangwa
Mara ya kwanza ilikuwa Masasi.
Masasi. Je, badala ya pale bana, hebu Sharo na Sam jiandaeni bana, ikiwezekana twende sehemu fulani, twende sehemu fulani, twende sehemu fulani. Ulipokeaje hiyo moment kwanza unaenda kwenye msafara ambao
Bana, mimi ilinitisha sana. Yaani furaha ilizidi, lakini pia nikawa na mashaka kwamba hivi kweli nitaweza ku maintain hii kitu, lakini dakika za mwisho basi tukaambiwa na yule coordinator mkubwa kwamba nyinyi inabidi tumalize kwanza hizi movement za kusini huku kwanza tuone je impact yake ikoje, au isije ikawa nyinyi tunawaelewa hapa hapa Masasi ndio mnakubalika, twende tuone na sehemu zingine mtaweza kufanya hiki mlichokifanya.
Impact iko kilichotokea baada ya hapo.
Baada ya hapo sasa, baada ya kumaliza Mtwara ndo wakaona kwamba kumbe hawa wanaweza kutufaa, twende. Hawakutupa moja kwa moja kwamba tunamaliza mizunguko, wakasema sasa huku kwenu twende sasa tukaone na kule nje ya kwenu, ndio Kibaha sasa.
Yeah.
Kule je, na watu watawapokea?
Na mapokezi yakawaje?
Baada ya Kibaha sasa, Kibaha nashukuru Mungu ndo nilikuwa kwenye wasanii special Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa msanii wa pili.
Okay.
Yani ametoka kuperform, alikuwa Kontawa, ndo nikaja nikaperform mimi. Kwa hiyo watu walikuwa na energy ile ya kutosha, kwa sababu Kontawa sio msanii wa Singeli, mimi wa Singeli.
Yeah.
Kwa hiyo alicheza sana. Kwa hiyo baada ya pale tiketi sasa, twende Tanga, twende wapi, mpaka tukawa tunamaliza ile mizunguko.
Bwana, mimi zile naona posti tu za video, tiketi za ndege, nikasema huyu jamaa hivi ni kweli ama AI?
Ile mjomba sio AI, sio AI kabisa, ni kweli. Washiriki wote ambao walikuwa wanashiriki kwenye zile movement wale tulipanda ndege tu mwishoni, yani tulipotoka kisiwani Zanzibar kwenda Mwanza kufunga kampeni ndio ilitumika ndege pale, kwa sababu tungekuwa tunatumia gari ilibidi tena turudi Dar tena tuanze safari ya kwenda Mwanza, ingekuwa tunatumia muda mrefu.
Kabla ya hapo ndege mzee, kwanza tushare moment za kupanda ndege for the first time ilikuwa ama ulishapandaga kabla?
Hapana, sikuwahi kupanda, ile ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Bwana, ulipewa tiketi au uliambiwa kwanza bwana hebu unaishi?
Yani majina yalishaorodheshwa ya wale washiriki wote, kwa hiyo ikawa unahakiki jina lako ili upewe tiketi yako. Baada ya hapo
Sasa ilipo wewe sasa maoni mwako bwana, huu mpango wa ndege huu ujue.
mimi nilikuwa yani kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea mimi nilikuwa sikiamini amini, yani nilikuwa naamini kwa sababu kilikuwa kinatokea, kwa sababu hata kufika kwenye zile 5 star unalala mule sehemu ambazo ni expensive sana.
Okay. Five star hotel unazungumzia.
5 star hotel yani walikuwa walali kwenye lodge sijui
Yaani kifupi bwana, mimi niseme wewe muziki umekulipa.
at least naona umenilipa.
Sababu hata hizo movement ungesema utume pesa yako mfukoni, unaweza tuambie kiasi gani? I mean unge afford katika game ambayo mazingira yalipo nyumbani, unge afford kufanya hicho kitu?
Nisingeweza kwa sababu hata kusafiri tu hapo penyewe mpaka kufika Mwanza biashara yake ni mzito sana, yani ni parefu mno, nisingeweza.
Yaani kupitia muziki usingeweza.
Kupitia muziki nisingeweza, labda ningekuja labda nitoboe kwenye mambo mengine tena nje ya muziki.
Au hapo mbeleni jina lingekuwa kubwa zaidi ya kipindi kile unalofanya zile movement. Okay, sasa Sharo, unafanya kazi na Sam mara nyingi na kuona naye. Ni official DJ na au ni familia tu mnakutana kwenye kazi?
Mwanzo alikuwa familia tu ambayo tunafanya tu kazi tunakutana naye, lakini sasa hivi amekuwa kama official DJ kwa sababu ndo DJ wangu ambao huwa anafanya naye kazi kwenye matukio. Na zile movement zote nimezunguka naye yeye Sam.
Yeye akiwa anagusa, anapapasa.
Anapiga, mimi napita nawapitisha kwenye burudani.
Nimepiga.
Piga, anapiga.
Okay. Hivi zile zinatokana nini kwamba DJ na msanii wake pale unapoperform pale ile kuna kuwa mnafanya mazoezi kwamba anakujulia sasa hivi nipige kitu fulani, naonaga vile mfano alipokuwa Dogo Patel unaona kwa bana anampa share.
Anampa sign fulani.
Yeah.
Nyinyi mna nini yani kinachowalinki kwamba saizi tu change tuhame twende vipi?
Yeah. Yaani hizo hizo sign, yaani kila msanii na DJ wake official lazima wawe na sign. Mimi kuna sign nikimuonyesha yeye anajua hapa mimi inabidi nikamate.
Okay.
Hapa inabidi mziki usisikike, asikike yeye tu. Hapa inabidi nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Yeah. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tunasema. Kwa hiyo hata kama nikawa nawatizama watu simtizami yeye, ila anajua yeye nini afanye.
Okay. Bana hivi kwanza subiri, Msumbiji sio kuishi.
Msumbiji sijawahi kuishi.
Kuna zile unapiga piga zile, hebu piga kidogo kwanza nikusikie.
Tokomile kemanya va obrigado 27 24 24.
Yaani hicho tunakuwa hicho ni cha huko au cha kule?
Yaani hicho kimakuwa ni chakule cha Msumbiji, ila lugha si waga zinashadadiana.
Cha Msumbiji.
Kuna muda huwa kuna vitu vinakuwa vinafanana fanana.
Kuna maneno yanaingiliana.
Kwa hiyo michezo, yani zile mimi nazozimba sana sana inakuwa ni michezo ambayo wamakua wengi huku wanachezaga.
Kwamba na
Ila hiyo ndio wanacheza. Ila huku sisi tunaimba Kiswahili sijui sampampa sijui michezo ya watoto.
Okay.
Kwa hiyo kwa kilugha cha kwao kule ndio wanaimba hivyo.
Kwa sasa hizi maana ikiandaliwa show tu cross border Msumbiji tunafunga.
Ipo naona ipo tarehe 31 na Matilia Msumbiji.
Ipo show. Wewe. Na matili. Na okay, kwa hiyo unaenda ase bana.
Wamemaliza watoto shule.
Unaenda kama MC au unaenda kama mwanamuziki?
Naenda kama msanii special artist.
Unajua mimi nachoamini MC ni work of art pia. Mimi si kwamba ni msanii pia. Yeye mtu akishakuwa MC pia ni msanii, si ndio? Namaanisha kule unaenda kama mwanamuziki, mimi si kwamba unaenda kuimba au unaenda kama MC ni sherehe na
Ile mimi naenda kama msanii. Yaani mimi pale naenda watu wananaliwa wameshaweka hela, mimi naenda kuperform tu na kutoka, siendeshi tukio.
bana kizazi sana, shout out sana. Kama imefikia hiyo hatua, najua kuna wasanii wengi ambao hata list, amini kuna wasanii ambao wamefika level fulani Bongo bado, lakini hawajawahi ku cross border kwenda kufanya hizo show, kuaminiwa kupewa show. Nimeona pia juzi umeposti muamala 100K Kitangari, si ndio? Nyumbani kabisa kule unaenda kuperform kwenye mkesha wa Mwenge. Kuna editing zozote kwenye kile kitu ama tusubirie ukiperform?
Hapana, ile sio editing wala sio AI. Ile ni pesa ya kweli na niliposti vile ili kuwaonyesha watu kwamba mziki huu wa kwetu tukiamua kufanya serious pia unatulipa.
Ile 100K 100,000 namaanisha ndugu zanguni, yale ni malipo ya kazi advance.
Au ni malipo kabisa. Hamna, ile ni advance kaka. Yaani huwezi kulipa hela yote kabla hujaenda kufanya kazi. Sidhani kama yupo huyo msanii. Pesa ile inalipwa, unapewa advance, alafu baada ya pale ukishafika kwenye kazi siku ya tukio, kwa mujibu wa mkataba unavyosema, nipewe kiasi kilichobakia chote, alafu
Sharo, advance unachukua ya asilimia ama ni maelewano tu, kuna hiyo bana 50%, 30%, lakini pia ningependa nijue ile pale ni asilimia ngapi ya
ya advance ile naweza nikasema ni kama 20% hivi ya kazi. Yaani ile pesa ni 20% ya kazi ya pesa yenyewe ambayo imebakia kule. Na mimi sitaki kuchukua pesa nyingi sana ya advance kwa sababu baada ya kazi natamani nipate pesa nyingi ili nione jasho langu limeenda kwa namna gani.
Sam kushoto hapa.
Yeah, Sam kushoto, mimi niko hapa.
Bwana, kifupi mimi niseme kwamba wewe muziki unakulipa, yaani tukiachana ile movement za kuunga mkono kampeni, lakini pia kwenye swala la kigemu ya home, muziki unakulipa Sharo.
Mimi nashukuru Mungu, mimi sina kazi nyingine tofauti na sanaa. Yaani mimi siendeshi maisha yangu kupitia kitu kingine tofauti na muziki. Kwa hiyo wakiniona nakula, navaa, nalipa kodi, nasafiri kutoka hapa kwenda Dar kufanya kutengeneza muziki, ni muziki huo huo ndio ambao unanifanya niwe hivyo.
Okay.
Sina duka kwamba labda nina duka la nguo, sijui nina nini, ni muziki huo huo ndio ambao unanifanyia hivyo. Kwa hiyo naamini muziki kwa namna yangu unanipa kitu, unanipa matokeo.
Tukitaka tumpate Sharo leo Masasi Media tuna jambo letu somewhere, tunataka tumpate Sharo aende aka perform huko, amini unaweza useme tu mbele ya umma hapa kiasi gani tukuandalie.
Nitatuma mkataba kwa sababu nina mkataba. Ule mkataba ndio unaeleza kila kitu.
Uko na management pia ama?
Management sina, ila zile movement za kampeni ndio kuna watu wameshauri kwamba kwa hatua yako unatakiwa ufanye hivi ili uwe salama zaidi. Kwa hiyo mkataba upo.
Okay.
Kwa hiyo nikiwatumia mkataba ndio utaeleza je, tunamweza au hatumwezi, kwa sababu ukisema hapa leo umwambie mtu, kila mtu na imani yake.
Tunamweza.
Kuna mtu mwingine mbona cost sana si hivi na hivi, hamna. Kwa hiyo na ukisema tufanye kazi nje ya mkataba pia inawezekana, tutaangalia na ukubwa wenyewe wa hilo jambo.
Inawezekana.
Yeah.
Okay. Na nani amekuja pia?
Na nani amekuja pia, kwa sababu kuna muda mwingine Hatufanyi kazi kwa ajili ya pesa sana, tunafanya kazi ili pia kutengeneza thamani kubwa. Leo hawezi kuja Mheshimiwa Rais hapa, mimi nikaitwa nikaanza kuleta mambo ya mkataba, siwezi, kwa sababu najua lile tukio litaangaliwa na watu wengi, kwa hiyo litanipa matokeo mengine makubwa.
Okay. Mkataba wangu. Badala ya zile kampeni Sharo, kuna mabadiliko gani uliyaona ukiachana na kazi kuwa nyingi? Mabadiliko gani uliyaona kwamba labda kwenye swala la namba kuongezeka kwa kuna, yaani mabadiliko gani uliyaona baada ya zile movement za kampeni?
Namba zile, matokeo chanya ni kwamba namba zangu ziliongezeka kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi sana walikuwa wanataka sasa nifanye ule mziki wa Dimbe sasa ndio kuwa serious moja kwa moja. Kwa nikaandaa mazingira yangu, nyimbo zangu zikawa zinapatikana all digital platform mpaka sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo matokeo chanya ndio hayo, lakini pia nilipata matokeo pia negative kwa sababu wale kuna watu pia wale washikaji zangu ambao nilikuwa nacheza nao muda wote, baada ya kumaliza ile mizunguko wakaamini mimi sio mwenzao tena. Kwa hiyo wakaona
Kuogopa?
yani kama namna fulani hivi kama jamaa sasa anavimba, yes, unajua, lakini sio maana yake.
Uhalisia ukoje? Uhalisia ukoje?
Uhalisia hauko hivyo.
Au vimbi Sharo? Hivi
Kuna muda natembea tu, hata natembea tu kwa mguu na hapa hayo washikaji.
okay, movement zako zikoje Sharo? Mimi kwamba ambazo unasema hakuna kilichobadilika, yaani naposema si vimbi hakuna kilichobadilika. Zamani kwa natoka hapa nenda hapa nenda hapa na sasa hivi iko hivyo.
Labda kilichobadilika zaidi ni kwamba nikiona watu wananibeza ndio labda nitaona sasa kumbe wananibeza, wanataka niwaonyeshe kwamba mimi sasa hivi niko kwenye hatua kubwa. Ndio tutakuwa tunafanya sasa tofauti na wanavyotaka. Ila kwa kawaida mimi sina chochote kilichobadilika kwa sababu maisha yangu mimi ni muda mwingi ni studio home, studio home, studio home au kufanya challenge na kushoot basi.
Okay, expectation ya watu wengi sana badala ya zile movement walitegemea Sharo atakaporudi kule, kwa sababu amekutana na wasanii wengi wakubwa nini na nini, majukwaa makubwa, amekutana na connection. RJ the DJ ulikuwa naye pia RJ.
RJ ya.
Je, ile kitu kuna project ulizifanya ama tutegemee kuwa na project ama hukufanya chochote badala ya pale? Tunaona kuna wasanii wengi sana kukutana nao.
Project nilifanya, nimefanya wimbo unaitwa Zamadimbeni, nimemshirikisha Bala MC na sasa hivi kwenye YouTube yangu na una views kama 64,000 hivi K, yani 64K, 64,000.
Wewe jamaa.
Lakini pia ukiangalia pia hata kwenye namba za streaming za Boomplay ni sasa hivi zinaenda kwenye streaming 70,000. Sio kitu cha kawaida, ila watu wanaofuatilia. Angalia, unaweza kaangalia tu Boomplay, wewe angalia tu MC Sharo andika pale utaona streaming zile.
Okay.
Kwa Spotify nako tunaondoka hivyo hivyo na Audiomack, yani tunaondoka kwa kweli, kwa sababu muziki unafuatiliwa na watu wengi wa nje.
Kwa hiyo ulifanikiwa kufanya hiyo moja tu au kuna nyingine ulifanya zilitoka?
Nilifanikiwa kufanya hiyo moja na nyingine nimefanya na Sholo Mwamba na Mama Amina, ila bado haijatoka. Kwa sababu ile Sholo Mwamba alisema hii mimi nataka niisimamie mimi.
Okay.
Kwa hiyo japokuwa mimi namsubiria yeye, sina mapepe naye.
Unamsubiria blaza kwanza. Okay. Na badala ya pale labda kuna zile hivi watu wanatamani labda kulipwa nini na nini.
Wasanii
Wewe kwenye zile performance.
kwenye zile performance za nanili za kampeni watu wanatamani kulipwa.
Yeah. Wewe watu wanatamani wajue ulilipwa kiasi gani?
Okay, sawa. Sasa ile mimi kwanza yule coordinator aliniambia, aliniuliza swali la mtego. Unataka nikulipe kiasi gani kwenye kila show unayo perform? Mimi nikapiga mahesabu kwa sababu kwa muda ule nilikuwa nafanya kazi hizi za kawaida hizi, nilikuwa nafanya mtaani, yani ilikuwa izidi 70,000, 50,000, 60, 70, 50, 60, 70.
Mtaani. Okay.
Kwa hiyo yule aliponiuliza vile akanichanganya. Mimi nikaenda kwa sababu tumekaa darasani. Na mimi nikamjibu hivyo kwa mtego, nikamwambia mimi nikisema nitaje kiasi nitakuwa nadanganya, ila mimi zaidi sana naitaka fursa. Najua ukinipa hiyo fursa pia naweza kanitengenezea pesa nyingi huko mbele.
Okay.
Kwa sababu fursa ndio huwa inaleta matokeo. Kwa hiyo sikumtajia kiasi, yeye akaniambia kwamba mimi nitakulipa kutokana na utakavyokuwa unafanya.
Okay.
Kwa hiyo akawa ananiambia kwamba wasanii wenzako, wewe si msanii wa Singeli, wasanii wenzako wanalipwa kiasi fulani, ila wewe hautalipwa hiyo, utalipwa nusu yake.
Kiasi fulani.
Sawa? Na kwenye hiyo nusu yake pia kuna kiasi pia cha waendeshaji, kwa sababu wewe tunakuswitch, yani haukuwa kwenye mfumo kuanzia awali.
Haupo kwenye mainstream sasa hivi.
Yeah. Kwa hiyo sasa hivi tutakuswitch tu. Kwa hiyo maana yake tegemea chochote kitakachopatikana wewe rizika nacho, ila huwa tunalipa kwa uwanda. Maana yake kama nyanda za kusini
Umesafiri mbali kiasi gani?
tumemaliza kila baada ya show tatu, yani movement tatu tunalipa hela.
Okay.
Kila baada ya movement tatu tunalipa hela. Kwa hiyo utakachokipata hicho hicho. Kwa hiyo mimi nikawa kila baada ya movement tatu nawasikilizia hao. Mfuata nani? Romeo Jones, mfuate Ray Jones atakupa pesa ya.
Ray, okay, Arranger.
Maliza basi, swali linaisha.
Kwa kifupi ulilipwa.
Akulipa nililipwa.
Maana watu
Sasa watu wana kawaida, unajua maisha sio kama watu wanavyotaka. Yaani watu wanataka kwamba ukija uonyeshe kabisa kwamba ile kile nilichoenda kukifanya matokeo yake ndo haya. Sasa
Na kila mtu ana plani zake.
Na kila mtu ana plani zake. Mimi na kifocus.
Na vile Okay, na vile umeenda vile umerudi, watu wengine, I mean expectation ya watu wengi wakategemea Sharo hatorudi tena. Sasa jina limeenda, jamaa hawezi kurudi huku.
Yaani hata sasa hivi napata shida sana kwa sababu mtu akinipigia simu anakuwa anauliza hivi uko Masasi au uko Dar? Yaani anaamini kwamba mimi si huku nishahama. Kitu ambacho sio kweli, ila naamini ilibidi nibaki kule kule. Ila sasa changamoto ya zile movement, mambo ya Oktoba 29 ile kidogo alileta changamoto.
Okay.